Leo tunaenda kumpumzisha mama ambaye ameleta kipaji hichi kwa Watanzania na tumekufahamu. Unaweza ukazungumziaje sapoti yake kwenye sanaa yako kuanzia ukiwa mdogo, na alianza kukusapoti lini mpaka akaonesha kabisa yuko willing unaweza ukaendelea na sanaa?
Mama yangu anza kunisupport kuanzia siku ya kwanza. Mama yangu ndio maana mimi anakuja kwenye show, anakuja anafanya show, anakuja mama anahudhuria, mama anakuja stage. Jana nimeona video fulani kwa naangalia watu wameposti. Nafikiri mtu aliandika, nafikiri sasa naanza kuelewa Chidi na mama yake na uchungu ambao watakuwa nao. Mama yangu alikuwa anakuja stage. Mama yangu anaweza kaandika muziki, akaniandikia, anaweza kuandikia mashairi ambaye mpita hivi, mfanya hivi. Alafu utaunganisha unganisha, naambia yana noma. Umeona, mama yangu ndo alinichagulia ngoma zangu, katika ngoma zangu hit Dar es Salaam Stand Up, yeye ndo alichagua mama. Mama anasema bwana, niko rekodi ile karibia mwaka. Ipo tu ndani, sijapanga kuitoa. Mama tu siku aliamka akaniambia hivi, una wimbo wako ile inaanza na violin, ilikuwa inaanza na violin, Dar es Salaam Stand Up kwanza. Akaniambia naipenda ile. Hebu nitafutie hizo CD nakumbuka. Tafuta CD, natafuta hii, naambia sio hiyo. Naambia hii, naambia sio hiyo. Nikaja hiyo. Nikamwambia hiyo mbona uitoi? Asubuhi nakumbuka. Wallahi. Asubuhi naambia hiyo mbona uitoi? Nikamwambia nitaitoa. Lakini nikafikiria nikasema mama hajawahi kuniambia mbona utoi wimbo huu. Kwa hivyo nikarudia tena, nikaenda nikarudi tena. Mwalimu Pancho nafikiri ndo alipiga ile kwanza. Umeona? Ya kwa Dully Sykes, ya. Kwa nikarudi tena, nikairudia tena. Rudia tena ndo nikaisimamia, nikaipeleka kwa Allen Mapigo na nani na nani, ikafanywa mixing nini, ikapangwa vizuri ndo nikaitoa. Kwa hiyo mamangu amenisupport sana sana, hela sometimes na enzi zangu tena namdanganya, na nampanga. Mama leo nitakwenda studio, kuna mtu nakutana naye leo. Nafanya nini nampanga, mama anasema shika. Hiyo 300,000 itarudi hiyo. Ah, hiyo itarudi. Ya ngapi hiyo? Naambia hii kama itarudi amana mama. Nakuja ananipa hela, ni vitu vingi amenisupport mama. Mama bwana nataka shoot video sio nini, mama ananigia hela. Kuna kipindi ya ni hicho hicho cha mambo yangu sio mazuri. Ya anisupport. Kwa hiyo anisupport sana mamangu. Ya sana, anisupport sana sana. Yeah.
Umezungumzia swala la kukuandikia mpaka mashairi. Unaweza ukatuambia mashairi gani kutoka kwenye wimbo gani?
Ano, sijawahi kutengeneza wimbo fulani, lakini sometime nafikiria tu mama hicho kiandika. Alafu najua ngoja nitaandika kitu, nitakiandika proper. Nitakiandika sahihi najua. Kwa hiyo yani kwa hivyo tu. Kwanza nikakaa nikaangalia, nikaona mama. Nikasema sawa. Nitaifuatilia mama. Baadaye naweza tukafika huko, sio kwamba kuna wimbo fulani, lakini nilikuwa naangalia. Yaani kifupi alikuwa anatamani kunionyesha kwamba natamani ufanye kitu fulani. Sio, umeelewa? Ame support sana. Yeah.
Njia gani nzuri ambayo unaenda kumuenzi mama kwa kuondoka kwake ambapo hautomuona tena yani?
Ya, kumwenzi mamangu ni kuheshimu tu alivyoamua Mwenyezi Mungu. Ya, kwa sababu mamangu siwezi kusema kuna njia fulani nitafanya. No, mimi nitakuwa kila siku ninavyohema, ninavyoamka, Mwenyezi Mungu akiniamsha najua namuenzi mamangu every day. Yaani sina njia ni fulani. Mimi kila siku. Mengineo nitakuwa nayafanya atakuwa ni ya ziada tu, lakini mimi namuenzi kila siku mamangu. Yaani ni kitu ambacho kimenipata mimi kama kinavyowapata wenzangu wapo nje huko. Kuna watu pia mtu kashafiwa mama, kashafiwa baba. Mimi baba yupo lakini mama ndo hivyo. Kwa hiyo na mimi imenipata kama wenzangu wanavyonipata. Kwa hiyo nitaenzi kila siku. Ni mamangu, kwa hiyo sina kitu maalum. Yeah.
Leo Februari 12, 2026 tunaenda kumpumzisha kwenye nyumba yake ya milele, na kuna watu wengi wanatamani kushirikiana na wewe kufika eneo la tukio, kujumuika na wanafamilia kwa ujumla. Unaweza ukatupa ratiba ya mazishi kwa siku ya leo, ikiwa mapema kabisa mtu ana ratiba ya kufika ajue kabisa na arrange aje ratiba zake.
Ya, mamangu kwake ndo huku Chanika, na yeye mwenyewe alisema awekwe huku huku Chanika. Hapa panaitwa Chanika Masantula. Of course wananchi wanakuja na watu wa mbali pia, anayeweza anafika, asiyeweza simu zipo, bana poleni poleni, na napata simu nyingi kwa anayeweza. Unajua siku ya kazi leo, kwa hiyo mtu kutoka mbali huko manini inataka moyo pia kufika. Kwa hivyo yeah, saa 7 Tutamlaza mama, lakini pia nasubiri kauli kwanza kutoka kwa brother, kutoka na yeye ndo mkubwa brother yangu ya ambaye kwa hiyo yani vitu vingine, lakini kwa kumlaza kwa saa 7, kwa dua na kila kitu kitafanyika hapa hapa, makaburi yako nyuma tu hapo. Kwa hiyo ya saa 7, kwa nafikiri watu kuanzia saa 5 saa 6 watu wajitahidi waje tuungane ya, lakini hapa hapa sio mbali.
Kwa neno la shukrani kwa kiujumla, kwa sababu tumeona umepokea pole nyingi kutoka kwa Watanzania kiujumla, wanatasnia, mashabiki, viongozi mbalimbali. Unaweza ukatoa neno la shukrani hapa kwa mashabiki?
Ya, shukrani sana kwa kila mtu anayenipigia, kwa kila mtu anayenicheck, kuna wanaonitumia chochote, nashukuru sana. Nashukuru sana support ya watu kwa miaka yote ambayo nimekuwa mimi na mamangu akiwepo. Kwa hivyo natamani support iendelee kipindi hichi ambacho mamangu hatakuwepo. Na nashukuru wananchi kwa habari jinsi walivyoipata na huzuni walikuwa nayo. Niwape pole pia, na mimi pia najipa pole. Tumshukuru Mwenyezi Mungu na maamuzi yake.